Yohana sura ile ya 5, nami nasoma mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 9. Nasoma katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Na ilikuwa ni Sabato siku ile. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Andika kichwa cha habari: kuponywa magonjwa. Kuponywa magonjwa. Wangapi waliwahi kuugua? Uliwahi kuugua? Uliwahi kuugua? Iwe kidole, iwe tumbo, iwe kichwa, iwe mgongo. Uliona wakati unaumwa, amani iliisha, mawazo yakaongezeka. Saa nyingine ulikuwa unawaza mambo mengine. Bwana Yesu atusaidie. Hapa tunakwenda kuangalia mtu huyo. Naomba ukae makini, utulie. Nisome kitabu kingine cha Mathayo sura ya 4. Mathayo ile sura ya 4 mstari wa 23. Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 23. Biblia inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu na wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Huku tumeangalia katika lile birika ilikuwemo jamii ya wagonjwa, nao wamelala wakingoja maji kuchemka. Biblia imesema kuna wakati malaika alikuwa akishuka anayatibua yale maji, akiyatibua yale maji yanachemka.
Kwa hiyo yeye aliyeingia wa kwanza aliweza kupona ugonjwa uliompata. Biblia imesema alikuwepo mtu mmoja ambaye amekaa katika ile birika muda wa miaka mingapi? 38 akisubiri kuponywa, lakini hakuponywa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini siku moja Bwana Yesu anafika pale. Najua Yesu alimjua kwamba huyu mtu ameumwa siku nyingi. Akafika pale akamuuliza swali moja, unataka uwe mzima? Yule mtu baada ya kusema ndio, akazunguka akasema, mimi maji yanapotibuliwa huwa ananiwahi mtu mwingine kabla mimi sijafanya nini, sijaingia huko. Kwa hiyo anayeingia wa kwanza ndiye anayepona ugonjwa. Yesu akamwambia yule, fanya nini? Tuwasoma wote, tumesoma. Fanya nini? Yani jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Si tumesoma hapa wote hapa. Akamwambiaje Yesu? Alimwambia kwa jina la Yesu, pepo toka. Akamwambia simama, jitwike godoro lako ufanye nini? Yule mtu akawa mzima. Haleluya. Watu mnakazana sana kutafuta kuombewa ombewa. Uko hapo, uko huko huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomponya mtu ni kusubiri. Hata kama utakuwa na mateso. Huyu mtu amekaa miaka 38, ana mateso, maumivu mengi sana, amekata hata tamaa ya kuponywa. Lakini siku asiyodhani Yesu akatua katika lile birika, akamkuta yuko katika hali hiyo, akamwambia jitwike godoro lako uende. Tumesoma kule alizunguka kule Dekapoli akiponya wagonjwa wa aina zote, walemavu, vipofu, wenye ukoma, wenye vifafa, wenye matatizo ya kila namna, wenye mapepo. Amen. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Ambao hawawezi, Yesu alikwenda kuwaponya. Leo watu hawaponywi kwa sababu ya namna gani? Sio kwamba uponyaji haupo, uponyaji upo, isipokuwa watu wameshindwa kungojea na kutulia ili Yesu kwa wakati wake na muda wake apate kuwaponya. Walio wengi wanaingia pia, wako makanisani wana magonjwa, wako nje wana magonjwa. Unaweza ukuta wengine ni viongozi wana magonjwa. Hiyo isikutishe. Anachokitafuta Bwana Yesu ni kwamba wewe ukiri. Huyu mtu aliyekuwa na miaka 38, yeye akusema nataka kupona, alisema anaanza kujitetea. Haleluya. Kuna magonjwa mengine nilikwambia yanasababishwa na wanadamu. Kuna magonjwa mengine umesababisha mwenyewe kwa sababu ya dhambi. Si useme amen. Magonjwa mengine yanakuja kwa sababu Mungu ameyaruhusu. Magonjwa mengine yanakuja kwa sababu watu wanaiba vilivyo vya Bwana. Haleluya. Utakuta mtu anamwabudu Mungu lakini hatimizi hata michango yake. Anamwabudu Mungu lakini hawezi kutoa sadaka za Bwana. Anamwabudu Mungu hawezi kufanya yale Mungu aliyomwagiza, na huko anataka aponywe. Bwana Yesu atusaidie. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wamekaa hawamjui Mungu kwamba anaweza kuwaponya. Badala yake wanategemea madaktari na watu wengine. Nilikwambia hakuna daktari dunia nzima anayeponya. Daktari dunia nzima wanatibu, lakini anayeponya ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Usiviinue vidonge ukainua sio pressure, inua Yesu kwamba Yesu ameniponya. Sio nilikunywa chloroquine, nilikunywa Panadol. Unainua Panadol baada ya kumuinua Yesu. Hello. Daktari kazi yake ni kutibu, kuelekeza, kutoa ushauri. Yesu huwa ni mshauri wa ajabu kuliko ushauri wa daktari.
Yesu akisema uwe mzima, utasimama, utakuwa mzima. Saa nyingine daktari anaweza kukwambia ugonjwa wako huu hauwezi ukapona, ugonjwa wako huu mpaka uende India, ugonjwa wako huu mpaka uende Muhimbili. Lakini Yesu akisema uwe mzima, hana haja ya kukupeleka kwa mtu mwingine, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa uponyaji. Watu wengi wamejaa mapepo, watu wengi wametupiwa majini, watu wengi wametupiwa vinyamkela, watu wengi wana mizimu ya ukoo. Haleluya! Lazima Bwana Yesu akukomboe, lazima Bwana Yesu akupe nguvu ya kuponywa. Kuna watu wengine ikifika jioni anasikia baridi, hata kama hakuwa na baridi. Wakati wa jua kali huyu mtu ana baridi lakini sio mgonjwa. Maana yake ndani ya maisha yake kuna kitu kinachomsumbua. Sasa hicho kitu kinachokusumbua leo, Yesu yuko katika mlango, katika lile birika la Bethesda. Bwana Yesu akusaidie. Hakuna kupona kwa sababu nilikuwa naangalia habari ya uponyaji, imani ya kuponywa mtu. Haleluya. Imani ya kuponywa mtu ziko karibu aina tatu. Nitakwenda kuangalia huko. Ya kwanza nimesema imani ya kuponywa mtu ni imani ya yule anayeponywa, mgonjwa mwenyewe. Anasema lazima mimi leo nipokee uponyaji. Yesu alipokuwa akitembea amekutana na wenye mapepo wengi, amekutana na mabubu wengi, amekutana na wasioweza wengi, amekutana na, ngoja nikwambie, sio lazima uugue. Unaweza ukachukua mawazo. Sasa hivi hata stress ni ugonjwa. Unasababisha watu wana stroke, sababisha watu wanapungukiwa. Haleluya. Lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ukimuendea kwa roho ya ndani, lazima kwanza uondoe. Kuna wengine wameokoka hawajaondoa mizimu ya nyumbani kwao. Ipo mizimu na miungu anaitumikia. Sasa Yesu hawezi kuhusika wakati unategemea Mungu mwingine. Atakuachia yule Mungu unayemtegemea akusaidie huko mwenyewe, lakini ukimtegemea Yesu anaondoa kila kitu. Hebu tusome kitabu hiki cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 27 mpaka wa 29 juu ya habari ya imani ya yule mgonjwa, yaani kuponywa kwa mgonjwa. Ile imani, yule mgonjwa anakuwa na imani kwamba mimi lazima nipone siku hii ya leo. Mathayo 9:27 mpaka 29. Soma hapo katika jina la Yesu.
Amen. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema,
Wakisema,
"Utuhurumie, mwana wa Daudi."
utuhurumie mwana wa Daudi.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Wakamwendea Yesu nyumbani.
Yesu akawaambia,
Anawaambiaje?
"Mnaamini kuwa naweza kufanya hili?"
Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Wakamwambia, "Naam, Bwana."
Naam Bwana.
Ndipo alipowagusa macho
Akawagusa macho baada ya imani yao akakubali.
akasema, "Kwa kadiri ya imani yenu mpate."
Anasemaje? Imani yenu pate.
Amina.
Imani ya mtu binafsi. Kuna wengine tunawaombea wana imani. Yesu yule yule aliyeko Tabora ndiye aliyeko Mwanza. Yesu yule yule aliyeko Marekani ndio yuko Uingereza. Lakini imani ya kuponywa wewe usitangetange. Ukiwekewa mikono kama hujaponya, maana yake Bwana hajakuwa na haja na wewe. Subiri hata ifike miaka 100, utaponywa tu. Haleluya. Unajua watu wakiwa wagonjwa wanakimbilia Yesu awaponye kwa haraka. Haipo hiyo. Mwambie jirani yako haipo hiyo. Unaumwa leo alafu unamkimbilia saa hiyo Yesu akuponye kwa haraka. Lazima aangalie ndani. Haleluya. Asifiwe Yesu. Mbona tunapotaja vitu vizuri, tujenge kanisa, tutoe michango, ukimbia haraka haraka kama vile unavyokimbia kwenda kutibiwa. Lazima Yesu akupime. Eti sijalala vizuri usiku, wakati jana ulikwepa mchango. Yesu gani huyo? Hawezi. Hana taratibu zake. Hata madaktari wa kawaida wanapokuwa wanatibu watu, wana Huwezi kufika saa hiyo anakuambia nenda dirishani ukachukue Panadol. Atasema leta mkojo, tukupime damu, tukupime makohozi, tupime malaria. Anaenda kwa utaratibu, na yeye anayekuandikia si anayekuponya malaria hiyo, anakutibu malaria. Atakwambia nenda pale maabara ukachukue vipimo. Utamkuta mwingine tofauti na yule aliyekuandikia. Unafika pale unachukua vipimo, alafu huyo huyo aliyepima vipimo vyake hawezi kukuandikia dawa, atakwambia nenda tena pale, imeonekana una malaria, imeonekana. Atakaye kuandikia dawa sio yule aliyekupima, ni daktari atakuandikia. Unatakiwa utumie Fansida, unatakiwa utumie sijui nini nini. Halafu ukimaliza unaenda kwenye dirisha la dawa, utamkuta tena mwingine wa madawa anakuambia hii dawa ni 20,000, hii dawa ni 30,000, hii dawa ni 50,000. Ukipiga hesabu inakuja 100,000 na kitu. Haleluya. Unasema aya, ngoja, unachomoa. Hata kama hauna, utawaambia watoto wauze kuku, utawaambia watu watoe mchango. Lakini mambo ya Mungu, haleluya, mambo ya Mungu, watu wanasema hatuna hela. Uza hata bata, changia dirisha, uza hata kitanda, changia kila kitu kinachotakiwa. Mbona daktari wao wasemi hatuna hela? Na ukisema una hela, daktari hawezi kukupa dawa. Hakupi. Eti leo watu wanajiuliza makanisani, hamuna hela, hali ngumu, unajua sasa hivi tight, hakuna tight kwa anayeamini. Ulicho nacho hicho hicho ndicho Bwana atakachokitumia kuifanya kazi yake. Ubarikiwe sana. Leo tumekuwa wadhaifu, tunapoteza pesa nyingi kwa ajili ya mahospitali na kunywa madawa. Tunapoteza pesa nyingi kwa ajili ya kununua vidonge. Poteza pesa nyingi ili Yesu akuponye. Poteza pesa nyingi ili umpe Bwana. Mwambie Bwana, mchango wa choo nimechangia, mchango wa vigae nimechangia, mchango wa madirisha nimechangia. Bwana usiniache hivi hivi, naomba uniponye, naomba uniponye. Yesu atakuponya. Niliwaambia Ijumaa, sasa hivi Biblia inasema mtasikia tetesi. Ziko tetesi za magonjwa, na ukizubaa ukayapokea yale matetesi ya magonjwa, lazima uyaugue. Mimi nimesikia huko Bukoba kuna ugonjwa umetokea wapi kule Biharamulo Ngara. Huo ugonjwa si unaitwa nani nani, tayari unaudaka unaweka hapa. Nimesikia kule si wapi wapi kuna Ebola, unaichukua Ebola unaiweka hapa. Baada ya kumchukua Yesu kamuweka hapa, wewe unachukua magonjwa unayaweka hapa. Yakatae magonjwa hata katika mwili utaugua. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa hofu, Yesu anaponya. Ondoa shida, Yesu anaponya. Hofu yako iweke kwa Yesu. Mwambie Bwana, Mungu wangu nina malaria, Mungu wangu nina sukari, Mungu wangu nina pressure. Bwana nisaidie, Mungu nirehemu. Utamuona Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia imani ya wale vipofu, wakaamini kwamba huyu anaweza kufanya. Na Yesu akawauliza swali, mnaamini? Wakasema tuko tayari. Biblia inasema Yesu akawagusa kutokana na imani yao, hawa watu wakapokea uponyaji wao. Haleluya. Na Yesu katika uponyaji ana formula, ni saa yoyote, wakati wowote. Ndio maana unakuta watu wanang'ang'ana, wanataka kureview mambo mengine, wanafikiri Yesu alipoponya mtu kipofu kwa kukoroga tope akambandikia machoni, eti mimi mchungaji Ruta niliyoko hapa nikimwona kipofu amekuja, nawaambia wazee wa kanisa, leteni maji, korogeni udongo, halafu nampakaa yule mgonjwa. Is not formula. Hiyo sio formula ya uponyaji. Uponyaji ni ya Automatically unakuja papo kwa papo. Haleluya, haleluya. Wengine Yesu hakuwagusa, aliwaambia nenda umeponywa, nenda ukajionyeshe kwa kuhani, atakuonyesha yapasayo kutenda. Leo watu wameharibikiwa, imani zimeisha. Mimi akisikia sehemu kuna tu nini tu maji, ndio. Nisikia mtu mmoja jana alikuwa anatoa ushuhuda, nilimwangalia sana. Anasema unaona hizi funguo za nyumba 4, ilikuwa ni mchana, kwa namsikiliza, funguo za nyumba 4. Namshukuru Mungu, anafanya kazi ya TRA. Namshukuru Mungu, sasa nina nyumba 5. Hizo nyumba 4 nimejenga Dar es Salaam, ziko apartment za wapangaji, chumba chumba, sebule na safe container zote. Alafu sebuleni kubwa ina kila kitu, ni za wapangaji, na nyingine hivyo hivyo nimeweka geti 2. Alafu sasa haya hizi funguo mnaziona, alikuwa anaonyesha, kama ulikuwa unaangalia, hizi funguo zimeandikwa jina la nabii wake. Kila nyumba ameipa jina la nabii wake. Amen. Kama ni pastori nabii, tena ameandika prophet, pastor, pastori, na nyingine hivyo hivyo. Alipomaliza akasema ilikuwa ni mwaka jana nilichukua vifaa vya kiroho. Haleluya. Nisikilize vizuri kama unataka kuponywa. Nimechukua vifaa vya kiroho, nikaenda nyumbani, nikanyunyizia, nikatamka, Bwana nahitaji nyumba 4. Maisha yangu yalikuwa yamekwisha kuwa mabaya. Baada ya kumaliza vifaa vya kiroho, nikapokea pesa. Hiyo pesa nikajenga nyumba ya kwanza, nikapokea pesa, nikajenga nyumba ya pili, nikapokea pesa, nikajenga nyumba ya tatu, nikapokea pesa, nikajenga nyumba ya 4. Sio makosa kujenga hata nyumba 4. Msingi wa kujenga hizo nyumba, mimi nilisema haiwezekani kabisa, haiwezekani. Ulikuwa uchumi wako umepigwa, ndani ya mwaka mmoja una nyumba 4 na unayoishi ya 5. Wapi na wapi? Hayo ndio mnayasikiliza, mko kwenye TV. Hey, jiungamanishe. Ndio. Huko Kakebe unajiungamanisha Dar es Salaam kwenye TV. Ndio, ndio, ndio nabii, ndio akusikii, unasema mwenyewe hapo. Sio umpigii simu. Sema mwenyewe tu. Ndio, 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 ndio. Nimejiungamanisha. Ndio, ndio, ndio. Yeye anazungumza mengine. Haleluya. Shida ya sisi kuponywa ni kwamba tumuendee Mungu, tuangalie kanuni zake. Hakuna mtu ambaye Mungu anamchukia, hakuna mtu ambaye Mungu hamtaki. Shetani ndiye anayevuruga watu, anakuletea magonjwa ushinde kufanya maendeleo yako na maendeleo ya kimungu, ubaki unatangatanga tu katika magonjwa. Haleluya. Waliokuwepo Ijumaa niliwaambia, simama katikati, jifundishe mwenyewe, mwambie Mungu nimechoka kunywa vidonge, Mungu nimechoka kuteswa, Mungu nimechoka wachawi wananionea, Mungu nimechoka masamba yanionea, majini yananionea, nikibeba ndoo kifua kinajaa, nikibeba ndoo kichwa kinawaka moto. Unamwambia Yesu wangu, tangu sasa natua mizigo yangu na kuachia wewe. Yesu nakupa wewe, Yesu nakupa wewe. Ukimpa Yesu ataibeba mizigo yako. Haleluya. Nakwambia kama hutafata kanuni za Mungu utaombewa mpaka hata watu watapiga ramli. Tapigwa ramli akwambia ulishakosea, rudi kwa makaburi ya baba yako au babu yako ukajiunganishe pale. Ukifika pale mwambie baba nisamee. Makaburi yanasikia? Yanasikia. Anayesikia ni Yesu. Ingawa yuko hapa kimwili, kiroho tunaye, maana yuko huko anatengeneza makao ili alipo na sisi tuwepo. Leo watu wamechanganyikiwa, vifua vinabana. Hapa nikiuliza watu mnao bwana vifua vimejaa, mapepo yamewajaa watu wengine.
Ikifika ile saa 10 jioni, mtu anaanza kuwaza, leo nitalala kweli? Leo nitalala. Leo utalala katika jina la Yesu. Wengine hawali chakula, alishazuiliwa kula chakula. Wengine kila wakati unakuja ugonjwa huu unatoka. Haleluya. Kuna magonjwa ambayo Mungu anayaruhusu ili kujitengenezea ushuhuda. Yapo ambayo Mungu anajua haya, mimi ipo sana wakati nitajitengenezea ushuhuda, nitajitwalia utukufu. Haleluya. Namba 2 nimesema kuna imani ya wengine kwa niaba ya mgonjwa. Mtu anasimama yeye mgonjwa ameshindwa kujisimamia, labda mjomba wako anaumwa au shangazi yako anaumwa, wewe ukasimama kwa niaba yake, lazima uponywe. Sema amen. Lazima Bwana amponye hata kama yuko Arusha, lazima Bwana amponye hata kama yuko Tabora, hata kama yuko Kigoma, hata kama yuko wapi. Kinachotakiwa uamini, ugonjwa wako uondolewe, mizimu yako ikuachie, iende kwa wale walioituma, ili wewe ukae na Yesu, umkaribishe Yesu katika maisha yako ili apate kukubariki. Sema amen. Kuna watu hawalali usiku kucha, anaongeaga tu, hamjawahi kuwaona? Anaongea hey, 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 mjomba. Oh. Kuna wengine, Bwana Yesu asifiwe, watoto mlio nao hao, akilala usiku yeye ni kuongea tu, alali, usingizi unampaa yeye, anaweza akaamka akazunguka nyumba nzima huku anatafuna meno kacha, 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 kacha. Wapo. Kuna wengine usingizi anaupata nusu saa, ameshaamuka, anajitahidi, anasema hey, leo sijalala, leo sijalala, muniache mimi, muniache mimi. Wakuache wakina nani? Haleluya. Mwendee Bwana Yesu maisha yako yote. Nilizungumza juzi nikasema kingine kinachowagharimu watu wasiponywe, wachungaji wao wanawasengenya. Mtu anakaa, wanakaa wanasengenya wachungaji wao. Uwezi ukapokea uzima bila kumshirikisha mchungaji wako. Mungu anasema, hao watumishi wa Mungu anasema nao ana kwa ana. Hata ufanyeje haibadiliki, utabadilika wewe. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umetenda dhambi alafu wachukie watu wengine, jilaumu wewe mwenyewe uliyetenda dhambi na utubu wewe mwenyewe. Haya magonjwa yatakuacha. Hutasikia ugonjwa wa aina yoyote. Amini kutoka ndani. Nimechoka. Yule mama miaka 38, huyo mtu huyu 38 ni miaka mingi sana. Amekaa, amevumilia, maumivu aliyoyapata ni mengi sana, mateso aliyoyapata ni mengi sana. Kila ana ndugu anayekuja kumsalimia, hujasikia pale unakwambia katika lile birika kuna ndugu alimletea mlamba, kuna ndugu alimletea soda, kuna ndugu alipika wali wakampelekea. Alikuwa yeye anateseka na ugonjwa wake. Ngoja nikwambie, kama Yesu hawezi kuingilia kati, hata mme wako akiugua waweza kumwacha, hata mke wako akiugua waweza kumwacha, mpaka Yesu aingilie kati. Hakuna mtu anayependa ugonjwa, hakuna mtu anayependa mgonjwa, ila huwa inakulazimisha kuwepo. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Mimi niliwahi kuona mama mmoja mme wake ameugua huko kijijini. Huyo mama ni wachache wa hivyo. Mme wake anajinyea, anaosha nguo zimejaa uchafu, anachukua anafua kwa mikono yake. Siku hizi kuna utaalamu. Unajua watu wana sayansi, kuna gloves nini mnaita nini hizi gloves au nini hizi mnavaa? Watu wana halafu anauguza mgonjwa kwa angalia msije mkaambukizwa. Kijijini watu kwa mikono. Haleluya. Unaona Mungu alivyo wa ajabu. France anamwacha mtu ambaye hatumii gloves, anakwenda mtu ambaye anatumia gloves. Unalikuta lile ambalo lilikuwa linashika kwa mikono halina ugonjwa wa aina Yote. Wewe uliokuwa unajikinga unaugua. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Nilishuhudia mimi mwaka 96 ilitokea kipindupindu aisee, ikatokea kipindupindu kijijini, watu walisafisha katika majumba yao, watu walikuwa wananawa maji mpaka yanawaunguza, lakini kijijini majamaa yanasema hivyo, hakuna sema tu. Yapo tu yanakula viporo asubuhi, maji machafu haya huku, kipindupindu mjini, kipindupindu, osheni vyombo. Bwana haendi kwa historia au kwa mipangilio yetu tunayoipanga katika maisha ya kumlinda mwanadamu. Bwana akisema hapana, anasema hapana. Akisema ndio, anasema ndio. Hata kama ungekaa juu, ugonjwa ukija, kama umekusudiwa kuja kwako, utakuja, hata kama utakuwa umeweka kinga. Nikupe mfano mdogo. Wakati korona inaingia, kiongozi aliyekuwepo hapa nchini alisema hakuna vya korona, msiogope korona, muogopeni Mungu. Watu wakaichukua imani, hawakuugua wengi. Haleluya, mpigie Bwana makofi. Akasema kwa imani hakuna korona. Akachukua paka, niliona walikwenda kupima hata mbuzi, wakapima hata mapapai, wakapima hata oili, akiwajaribu. Maana ndani ya kiongozi anatakiwa asiwakatishe tamaa, anaowaongoza awasonge wasonge mbele. Hata kama kuna ugonjwa, anasema ugonjwa hakuna. Hiyo ndiyo imani ya kutokuwaletea hofu hawa wanaopata ugonjwa. Alikataa. Watu wakasema, bara nini hii mlikuwa mnavaa? Mimi walinilazimisha kuvaa bugando. Nilikuwa siyavai hayo. Siwezi kuvaa soksi mdomoni mimi. Haleluya. Hapa toa. Ikifika wakati wa kufa, hata kama umeweka barakoa, lazima uende. Haleluya. Maisha ya mwanadamu, siku zako ziko mikononi mwa Yesu, haziko mikononi mwa madaktari au amewekwa kwa muda. Yesu peke yake. Ikifika tarehe uliyopangiwa, hata ungepelekwa India, hata ungepelekwa Marekani, hata ungepelekwa Ulaya, kwenda lazima uende, lazima oche. Lazima. Uliwahi kuona watu wasiougua wana hofu ya kufa? Mtu akiugua kitu, huu ugonjwa ulimchukua fulani. Sio ugonjwa wa kwako, huu ulimchukua fulani, na ndio maana unasema fulani. Nina kaupele hapa. Niliwahi kusikia huko nyumbani kuna mtu mmoja aliugua kaupele akafa. Acha kujenga imani hizo. Jenga imani ya kuponywa na Kristo. Jenga imani kwamba Bwana yuko juu yako. Roho yako iko mikononi mwa Yesu. Walio wagonjwa hawana rafiki. Rafiki yako anakuwa ni ugonjwa tu. Kila wakati unawaza ugonjwa. Lakini siku hii ya leo nakutangazia, kama una pepo litoke, kama una kisukari iende, kama una kansa iende, kama una pressure iende, kama umeonewa lazima ufunguliwe. Kama unasikia ndani ya miguu yako unatembea haiko vizuri, lazima Yesu ahusike pamoja na wewe. Lazima Yesu akuponye. Nilikuwa nasoma habari za kijana mmoja alikuwa mdogo katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Jina lake alikuwa ni, hawakumtaja jina la ukoo la kwake la kubatizwa, ila walisema alikuwa katika nchi ya Wagerasi. Huyo alikuwa ni mtu mzima, wanamuona watu wanatembea, kama ni kula naye wanakula naye, lakini ilifika siku akagoma, akawakataa watu. Aliwakataa watu, akawa kazi yake, Biblia imeniambia anaishi makaburini. Kule makaburini alikuwa akai usiku kucha, anajikatakata kwa mawe na kupiga kelele. Ndugu zake wakamfuata, wakamfunga kwa minyororo, ile minyororo akaikata. Hakuna, Biblia inasema hakuna aliyemweza tena, maana alikuwa na nguvu. Lakini akakutana na mwanaume asiye na majigambo, Mwanaume mwenye huruma. Bwana Yesu akamfungua yule mtu. Aliwashinda watu, aliwashinda madaktari, aliwashinda ndugu zake. Akakutana na Yesu huyo Mgerasi tena, na yale mapepo yanasema tuko wengi. Ukiona unaumwa kichwa, unaumwa miguu, unaumwa tumbo, unaumwa sikio, hayuko peke yake, yako mengi. Mengine yanashughulika na sikio, mengine yanashughulika na kifua, mengine yanashughulika na tumbo, mengine yanashughulika na macho. Akasema tuko wengi, Legion. Akamwambia natoka, yakamwambia kwa nini baba umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Tunaomba. Haleluya. Nilishawaambia usilibembeleze pepo. Mko wangapi? Tumetoka kule Shinyanga. Linakutania tu. Unataka nini? Jojo. Jamani, kimbia mfuate Jojo. Unataka nini? Maji. Hujui unapolipa maji unalipoza liendelee kukushughulikia. We likisema maji, pepo hanywi maji. Jojo katafune mchanga. Sasa tuko wengi, alafu nafanya hivi kaa kichwa. Tunaenda, tunaenda. Mimi sijui uende usiende, si mahali pako hapa. Ama katika jina la Yesu. Bado nahojiana na pepo. Tulikuja kumharibu kichwa. Tulikuja, tulitokea hivi. Linacheza, hakuna. Toa pepo, umeamuliwa na Yesu. Hakuna maswali. Yesu aliojiana na pepo gani? Yanasema tuko wengi, alafu yanaomba yenyewe turuhusu tuingie katika wale nguruwe, turuhusu. Yanaomba. Kazi ya pepo ni kusalenda kwa yule mtu anayeliondoa. Nimekubali, nafyata mkia, naenda, naenda. Unamwambia kimbia, fyatuka uende. Kama uko kifuani toka, uko mgongoni toka, uko kwenye kiuno toka, uko sehemu yote, kichwani toka. Usiojiane nalo maswali. Kwani kuna nini mnaita ile? Nini mnaita nani? Nani mnahitaji ile majaribu na kwenda kutestiwa? Nini? Mnaita nini? Kwani kuna interview kati ya pepo na mwanadamu? Nani kakwambia? Haleluya. Hivi wewe unaingia kwenye interview na pepo litakuacha? Mwambie nimepewa mamlaka, ondoka. Alafu haleluya, hatutumii nguvu za mwili, tunakusanya silaha za Bwana na nguvu za kiroho, ndivyo pepo linaenda, si kwa nguvu za mwili. Hatushindani nao kwa mieleka, kwa Roho Mtakatifu, nguvu ya Yesu Kristo, lazima pepo liende, lazima magonjwa yatoke, lazima yafuate mkia. Kuna kusema mimi hii mpaka nimekata tamaa. Unakata tamaa ya nini? Usikate tamaa, endelea kuwepo. Ukisoma pia katika kitabu kile cha Matendo ile sura ya 3 kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10, Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni. Alikuwepo kiwete mmoja aliyekuwa kila wakati anakaa katika mlango mzuri ili aombe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhitaji kazi nyingine tofauti na kuomba sadaka. Alikaa mlango wa mzuri ili aombe sadaka, lakini Yohana na Petro walipofika pale akawaomba sadaka. Biblia inaniambia alitarajia apate kitu kutoka kwa Petro na Yohana. Wakamwambia, mpendwa, sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti, simama uende. Biblia inaniambia yule mtu akukimbia kwenda nyumbani kwao, akairuka moja kwa moja akaingia kanisani.
Kanisani akaanza kurukaruka, watu wanashangaa. Haleluya! Inawezekana hata wewe unaweza ukamleta ndugu yako ukamkalisha mlangoni baada ya kumwelekeza Yesu mahali alipo. Haleluya! Yesu yupo, kuwa mzima. Angalia, Yesu atakusaidia kwa mambo yote, hata udhaifu ulio nao. Bwana Yesu atusaidie. Udhaifu ulio nao Yesu atakusaidia. Na ukiwaza nje ya Yesu unatafuta matatizo. Lazima nimekuambia lazima ujiulize. Kwa nini siponi? Mungu atakupa jibu. Kwa nini nimepona? Mungu analo jibu. Ujiulize ndani ya moyo wako. Aidha saa nyingine mtu ulikosea. Ulikosea, lazima uipokee adhabu. Narudia tena, niliwaambia huyu Yakobo alipewa adhabu kwa sababu yeye alidanganya. Inawezekana wewe uliwahi kudanganya. Mungu anatunza, ukapata mali ukadanganya, ukumpa vya Mungu, ukapata vitu ukumpa Mungu, ukatunza. Ni hivi mpendwa, piga ua garagaza. Hata ingekuja injili ya kukuzuia wewe usitoe sadaka, Bwana Yesu amesema watu watoe sadaka. Hata ingekuja injili ya kukuzuia wewe usitoe zaka, Biblia inabaki pale pale. Hayo ni mawazo ya watu walioshindwa, wanahitaji wawapate watu, hawahitaji kuwapeleka kwa Mungu. Mimi ninayetaka kupeleka kwa Bwana nitakisema chochote kile ambacho Mungu ameagiza nikiseme. Lazima nikiseme. Watu akipata mali anakimbia, anampa kisogo Mungu wake. Mungu atakuweka akiba tu. Akianza kulipiza ni juu yako, ndani ya moyo wako ukumbuke ni wapi ulipokosea. Usianze kutafuta makosa, kumbuka ni wapi ulipokosea. Ukitafuta makosa utayaona. Kumbuka ni wapi ulipokosea wewe. Kweli niliuza ng'ombe huyu lakini kara yote. Kweli niliuza shamba hili nikameza. Anza kumwendea Mungu. Watu wanalalamika baada ya kutubu. Baada ya kuungama watu wanabaki wanalalamika. Hata umuombe Mungu usiku na mchana, kama ulimkosea akusamee kwanza, ndio aanze kukurejeshea na kukurudishia. Liko ni jamaa moja katika Biblia linaitwa Zakayo. Lilikuwa ni tajiri litoza ushuru, lakini siku moja likawaza liko peke yake. Nasikia Yesu leo anaingia Yeriko, mimi nitakwenda, ingawa mimi ni kafupi, lakini mimi nitakwenda mpaka nipande pale anapokuja kukaa Yesu. Kuna mkuyu pale anapokwenda kuhubiri, nitapanda kwenye mkuyu. Hata niona tu lazima ataangalia juu, ataniona. Asifiwe Yesu. Maana alishindwa kuwaendea watu, nifanyeje? Yesu yukoje? Yeye alitamani mkuyu, akapanda kwenye mkuyu. Kumbe ile njia Yesu ndiye anapita pale pale. Ta, ta. Hata Yesu anapita juu yako leo. Upeleleze moyo wako. Pita anapita. Kufika pale, anaangalia juu ya mkuyu, anamuona Zakayo. Sijui nani aliyemwambia jina lake, usiniulize mimi, iulize Biblia. Anasema, Zakayo, shuka upesi, maana leo uokovu umeingia nyumbani mwake. Kumbuka Zakayo hajasema na Yesu kuhusu uokovu, lakini Yesu ndani amejua huyu mtu anahitaji uokovu. Neno la Bwana likipita juu yako likagusa maisha yako, unyoshe mikono, uwe tayari kugeuka na kumrudia Mungu wako. Usibaki kwenye siasa kujitetea. Zakayo akusema ngoja baba nikuangalie, lilishuka Zakayo. Yesu, samani, shika mkono hapa. Akamshika mkono Yesu akatembea naye. Umo njiani anamwambia, unajua wokovu umeingia nyumbani kwako, leo nashindia nyumbani mwako. Haya, haya. Akaenda mpaka nyumbani mwa Zakayo. Ugonjwa wa Zakayo ulikuwa ni kwamba hajui Yesu ni wa namna gani. Watu wakaanza huko, unamwona Yesu sasa mtu gani? Anashinda na watu wenye dhambi. Yesu aliwasikia. Hata ukinong'ona Yesu anasikia. Hata ukisema pembeni Yesu anasikia. Akawasikia. Hapo hapo akusubiri waende nyumbani, akawapa jibu. Anawaambiaje?
Hamjui mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ndio kazi yangu. Mimi najua ana dhambi, ana dhambi. Mimi kazi yangu ni kuokoa. Bwana Yesu atusaidie. Kwani Zakayo alinyamaza? Zakayo akasema nusu ya mali zangu nawapa maskini. Kama nimemdhulumu mtu, nimemnyang'anya mtu kwa ila, namrudishia mara 4. Leo si mnadhulumu nyinyi, umemrudishia mara ngapi? Hata jana umedhulumu, hata leo umedhulumu. Kama ukudhulumu mtu, umemdhulumu Mungu. Halo, haleluya. Hakuna rufaa ukimkosea Mungu usitubu. Haipo rufaa. Rufaa yako ni kwenda kwa Mungu katubu. Wala Mungu hahitaji mashahidi kama hakimu. Hakimu sana wazee wa baraza. Mungu ni peke yake, anaamua mwenyewe kwamba wewe ni hapo, wewe ni kule. Hahitaji mashahidi. Eti aliniona nani? Kwani alikuwepo nani? Alikuwepo Roho Mtakatifu wa Mungu alikuona. Katika mateso unayoyapata lazima ujiulize. Haleluya. Mimi mwaka mmoja, sikiliza, bado sijawa mchungaji. Mwaka mmoja nilipata hela tena ndogo ambayo haiwezi kununua hata kiwanja. Nikaila, sikutoa fungu la 10, nikaila. Nilipoila mateso yaliyonipata sikuambia mtu. Nikajua yananipata kwa sababu niliiba. Iwe miaka 100, iwe miaka 10, Mungu wasahau. Ni Mungu atupaye utajiri. Asikudanganye mtu yoyote. Kupona kwako ni kukubali katika imani ya Kristo ili Bwana akusaidie. Kuna watu wengine wana sickle cell. Mwanangu huyo sickle cell. Mtu mwingine anakuambia, hey, nimepimwa moyo umepanuka. Nimepimwa, sijui nitafanyaje, nina ugonjwa wa ini. Nimepima, wanasema bandama zote zimeoza. Unaanza kuchukua stress sasa. Mimi ninapokwenda, kuna mtu mmoja pale Bunda miaka ya 90 alipimwa akakuta ameathirika. Alipotoka hospitali anatembea, samahani, hii ni barabara, nyie mko njiani. Habari gani bwana? Eti mimi na ukimwi mimi huu mwili. Habari za saa hizi bwana? Hujambo. Eti mimi na ukimwi, daktari amerogwa nini huyu? Shikamo, anamsalimia mwanafunzi wa shule. Shikamo. Eti wewe mwanafunzi, mimi huu mwili una ukimwi. Amepagawa, amechanganyikiwa. Baada ya kutubu alianza kueneza ugonjwa kwa watoto wa shule. Sasa Mungu naye sio dhalimu, alimfuta kabla hajakusudia jambo analolifanya. Unajua Bwana akikuweka kwa muda huu ukapata nafasi ya kumwabudu, usiridhike sana. Nenda mpaka mbali, nenda mpaka huko, funga na kuomba, mwendee Bwana maisha yako ukimkabidhi. Leo Bwana ametuacha. Sasa hivi jua linawaka, watu wanasema hey, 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 nini? Mwache mwenye navyo Mungu wetu afanye kazi yake. Kwa nini unamuingilia kwenye jua lake? Wakati mlipopata mpunga mbona hamkumupa? Leo mnataka afanyeje? Baba wa mbinguni, sikia wanao waliokudhulumu wadhulumu mara 100. Leo watu wanalia. Tumekuwa kijijini juzi hapo, mpaka watu wanasema jamani. Nikauliza vipi mchungaji, ama ndege gise garesa lira lakini gatena ndimi. Yaani mahindi wanasema yanasali maana yameinama hivi lakini hayana mchungaji. Nikauliza kwa hiyo niwaletee mchungaji? Tulombe lake tu. Hata nikiomba haya mahindi yameshakauka yameinama, unafanyaje? Hata sehemu, sikiliza, nafikiri wananisikia wengi, hata sehemu ambayo mvua huwa inanyesha hakuna jua, liko jua. Waulize watu wa Bukoba, waulize. Jana nilikuwa naongea nao, sema maharage yamekauka na jua. Kitu ambacho Bukoba zamani kilikuwa hamna. Ikikosa mvua Bukoba, ujue Tanzania mwafa. Ipo jua.
Watu wanajiuliza wafanyeje? Eti watu ndio sasa hivi wanamjua Mungu. Tukasali. Hawasali kwa sababu ya kuamini, wanasali Mungu alete mvua. Akishaleta mvua uwaoni. Sasa na Mungu yeye alishatujua kwamba hawa lengo lao ni nini, ananyamaza kimya. Nimekwambia Mungu wetu ni mwema. Usikae unateseka na ugonjwa, unahangaika. Kuna mama mmoja alikuwa anatokwa damu, anataka kuponywa, amenyamaza, amekaa. Akasema, mbona mimi siponi? Mbona mimi naenda huku siponi? Alichokifanya si mnajua? Akasubiri Bwana Yesu anayahubiri makutano. Akaenda pale akumwambia Bwana Yesu, mimi natokwa damu. Akamwambia Bwana Yesu, nashika pindo. Alishika pindo la vazi lake, alishika. Alafu Yesu ambaye ni Mungu akasikia nguvu za uponyaji zimemtoka zikaenda huko, akauliza, jamani, ni nani aliyenigusa? Kwa sababu wanafunzi walizoea kutokuwa wa kweli, wanamwambia Bwana mkubwa, hakuna aliyekugusa. Ukitaka Yesu akusaidie, kuwa mkweli. Ukitaka Yesu akusaidie, uwe mwaminifu. Haleluya. Akasema kuna mtu amenigusa. Yule mama, asante sana. Haleluya. Ubarikiwe sana. Kuna mtu amenigusa. Wakasema Bwana mkubwa hakuna. Akasema nimesikia nguvu zimenitoka. Yule mama bila kuogopa, kama watu wanavyoogopa kutoa ushuhuda kwa Mungu wao aliyewaponya, lakini wakiwa mabarazani ni wasemaji wakubwa. Yule mama akasema hapana, ni mimi niliyekugusa. Biblia inasema msiba wake ukaondolewa, damu ikaacha kutoka saa hiyo hiyo aliyoamini. Haleluya. Naambiwa siku moja Yesu ameingia kwenye nyumba ya Simoni, akakuta mama mkwe wake ana homa. Alimponya homa, homa ikaponywa. Sasa we nani unakubali kubeba majini kila siku? Unatembea na majini kila siku, na majini yamekuzuia kila kitu. Kila siku na mizimu, unabeba mamizimu. Kila siku kifua hakikomi, kila siku kichwa kinauma, kipanda uso, si nini. Nataka nikwambie leo ukikubali Yesu yupo, usiogope wala usiwe na aibu. Yesu ndio wakati wako, lazima akuponye. Anamwambia jitwike godoro uende. Mle njiani kote hakuna aliyemuuliza siku ya Sabato, mbona umejitwika godoro wewe? Maana alijua amepona. Haleluya. Kuna kijana mmoja katika Biblia, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 9, huyu alikuwa ni kipofu. Alipokuwa kipofu akakutana na Bwana Yesu, Yesu akamponya. Alipomponya watu wakaanza maneno, maana watu wengi ni watafiti. Wakaanza maneno yao. Hey, ilikuwaje? Hey, wewe unaona kabisa? Nasema naona. Hey, nani aliyekufanya hivyo? Mimi ninachojua kwamba wazazi wametenda dhambi au kutenda, mimi sijui. Ninachojua nilikuwa kipofu, sasa naona, mengine sijui. Haleluya. Nilikuwa kipofu, sasa ninachokijua nimekuwa mwepesi. Nilikuwa na majini, majini yameniacha. Nilikuwa na mizimu, mizimu imeniacha. Nilikuwa na banwa kifua, kifua kimeachia. Nilikuwa naumwa shingo, shingo limeachia. Mengine sijui, mtajua nyinyi. Unaondoka kwa kuganyala, huku Yesu amekuponya, ameingiza nguvu ya uponyaji katika maisha yako. Usikae unalalamika kila wakati. Eti watu wengine sijui, samahani. Halo, mimi huku mtaletewa maiti tu. Naona hali inanibana. Hali hii nimeombewa mno. Umeanza na kikohozi. Mno mno. Na mafua. Hayo sasa usiseme.
Hapa nilipo na kitambaa. Wapendwa, ukikumbushwa yote unayoyafanya utalala. Ponywa, wala usiogope. Nikwambie kitu, sema amen. Kuna wengine, haleluya, hebu nisikilize, wala usiogope, nisikilize. Kuna wengine I say, kuna wengine waume za watu walishatekwa na majini ya kike. Kuna wengine wake za watu walishatekwa, wameolewa na majini ya kiume. Leo siku yako, leo siku yako, wameolewa, wameolewa. Wewe unafikiri mwanamke amegoma, mwanaume amegoma, kumbe alishaolewa na jini. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, mwaka 2004 tukiwa hapa Mandu, nashuhudia mwenyewe, nashuhudia mwenyewe. Haleluya, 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 nashuhudia mwenyewe. Mama mmoja alikuwa anafanya biashara, anafanya biashara ya nafaka, anauza mahindi, anaenda Kizingani. Haleluya. Ya, kumbe huyu mama anamkataa mume wake kwa sababu sio yeye anayekataa, liko jini linamzuia. Alikuwa akipanda kitandani linampiga teke, toka hapa, toka hapa. Haleluya. Siku moja huyo mwanaume akasema, sasa mimi naenda Jumula. Ngoja, huyo mama angekuwepo hapa angekwambia, ipo siku nitamwambia aje hapa. Wengi wanafahamu, hata nafikiri hata mke wangu anajua. Haleluya. Siku moja mwanaume amelala ndani ya nyumba saa 6 za mchana, amelala kitandani, anaona jitu refu linafanya hivi miguu, linafanya hivi miguu, linamwendea, akasema "Ah! Ah!" Limetulia. Haleluya. Mungu alivyotaka kumsaidia yule baba, yule mama, sijui tulikuwa tunashuhudia, nilikuwa tuko bado miti ya Nyerere, tukakutana naye, tulipomuombea majini yanamtoka yule mama mule ndani. Haleluya, Bwana ni shahidi. Mule ndani alikuwa anafikiri zile nguo mwanaume ni za kwake, kumbe kuna kanzu, kuna kanzu, kuna viti, kuna mikuki, kuna kila kitu. Yule mama tukaja naye mpaka kanisani tukamuombea. Alikuwa hana mtoto, alikuwa azai, yale majini yalikataa kumzalisha, akawa hana mtoto. Nasema mbele za Bwana tena, kama yupo nitakwambia yupo. Haleluya. Tukamuombea, majini akamwacha, mwanaume akafunguliwa, mwanaume akawa huru na yeye mke wake. Baada ya miezi 4 5, yule mama akashika mimba. Haleluya. Akabeba mimba, akampata mtoto. Yule mtoto atokaye kwa Yesu. Amen, asifiwe Yesu. Wengi wanamfahamu. Wakati uko mzee wangu wa kanisa nilimuita hapa nikakwambia, na wala sio vificho, hata akija hapa anaitwa Mama Baraka, wewe huwezi kumjua tena. Huwa tunamuita nani? Sanji. Kwa anatembea Sanji, Sanji. Nafikiri ulimuona wakati anashuhudia hapa. Si uje siku moja uwashuhudie kanisani. Akajifungua, toka amejifungua ni mtoto huyo peke yake mpaka anaelekea uzee huyo huyo, lakini alikuwa amezuiliwa. Mwanaume anafikiri ana mwanamke, kumbe ana mume mwingine. Jini limemuoa mwanamke, ajui ila anajua. Unafikiri watu hawajui? Wewe hujijui, ujua nao kudai. Alijua mwanamke. Haleluya. Mimi nimeshuhudia Yesu akiwafungua watu. Kuna na mwingine alikuwa miti ya Nyerere huko, akafunguliwa na Bwana, alitupeleka mpaka sehemu moja. Nilikuwa na Alex Msalaba, sehemu moja ya Nyamongoro. Kumbe usiku anapolala yeye halali, anakwenda Nyamongoro, msitu wa Kalikali kule kwenye mikalitusi, analalaga huko. Alikwenda kufukua vitu mpaka tukashangaa. Hayupo saa hizi? Yupo.
Ipo wangapi sio namfahamu Mama Oliver, wangapi namfahamu? Alikuja hapa siku moja aliwashuhudia. Yuko Kisesa sasa hivi, sidhani kama mnamfahamu. Tulisali naye sana. Kuna siku moja alikimbia hivyo watu wakafukuzana naye. Nikwambie mwingine alikuwepo hapa, Azagi. Yesu Bwana ni mkubwa. Alikuwa, mlikuwa mnamuombea kila siku hapa. Mkimwombea anasema Malisa usinitese. Mnakumbuka? Siku moja alikimbia kwenda, leo anazaa watoto, ana watoto kama njegere. Kama anao wachache kutoka tumemwombea, anao 7. Lakini kila wakati abebi mimba, kila wakati mkianza kuomba watu vijana wanafukuzana naye huko, wanakwenda kumrudisha hapo, ameshatepesha tu hivi. Unaweza kufikiri ni mzima. Jini linaweza kukuruhusu ufanye kazi zako zote, lakini linapofika kwenye mapatano litakubania hapo hapo. Waweza kwenda sokoni, waweza kwenda dukani, waweza kwenda shambani, lakini likiamua kukubana litakubana. Kwa jina la Yesu akukomboe leo, ukombolewe, utoke katika shida ulionayo. Utateseka, utateseka. Haleluya. Unaweza kuona unafikiri labda ni kitu gani? Pepo likimbana mtu mpaka Mungu ahusike. Sio waganga. Waganga watalituliza tu, lakini aliondoki. Yule mama alipofunguliwa, sasa hivi anatengeneza yale majiko ya nani, yale ya udongo, yale ya kuwekea udongo. Anapitaga hapa tena. Siku moja akipita nitamlazimisha kwamba Jumapili nataka uje kanisani. Bwana amemsaidia. Kwa nini wewe ukae kila wakati kifua, kifua, kichwa, nini? Nini? Kwa nini uteseke? Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikikushukia, Yesu akaamua kukuponya, ni siku hii ya leo. Ukisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hebu mrudie Kristo, hebu mrudie Mungu wako. Nimesema tena, imani nyingine ni imani ya tatu, ambayo ni imani ya mtu ambaye amepakwa mafuta kuponya. Haleluya. Kuna watu wamepakwa mafuta kuponya watu. Sema amen. Kuna imani ya mgonjwa mwenyewe, na kuna imani ya ndugu au jamaa kusimama badala ya mgonjwa, na kuna ile imani ya watu waliopakwa mafuta kuponya wagonjwa. We kila saa upo tu, haubadiliki. Kila saa upo, hubadiliki. Ulikuwa unaenda vizuri, leo uendi vizuri, kuna kitu kimekukamata. Ulikuwa na ibada nzuri, hazipo, kuna kitu kimekukamata. Huo ni ugonjwa. Pepo bubu huwazungumzi, lakini akimbana mtu hawezi kuongea. Wapo watu maisha yako umeyaweka leani kwa mapepo. Siku ya leo Bwana akufungue. Siku ya leo Bwana akuangalie. Majini, mizimu, mashetani, masamu. Wangapi wanatoka Bukoba hapa? Si mnaona nyinyi mnaotoka Bukoba. Kule Bukoba kuna kitu kinaitwa nchweke. Nani aliwahi kuiona, kuisikia? Wangapi waliwahi kusikia nchweke? Siku moja tuko Ndagaru, nilikuwa na dada yangu. Mtoto wake alipofariki, kuna kakijiji kanaitwa Chanduru. Alipofariki akaanza kule kusumbuka. Anasumbuka. Huyu mtu nini nini? Wakasema kuna kaka yake ni mchungaji, ngoja tupigie simu atakuja. Tukaondoka, tulimzika mtoto yule Chanduru. Kufika kule nikakuta amewatesa. Mtoto mwana wangu. Nikasema haya ni mapepo, haya nyamu ya juu nchweke hizi. Nchweke! Lazima muite nchweke. Akuitika. Kwa jina la Yesu ondoka humu nchweke wewe. Lilikimbia. Nikaona anatoa macho hivi kama alikuwa amekula vitunguu saumu. Nini? Kaka, wako pesa zingasiwe. Chweke imembana kwenye korido.
Kusali bila Yesu hakusaidii mtu ili mapepo ya kuache. Ukiwa na Yesu ndani yako, maisha yako yote umesalimisha kwa Yesu. Lazima Yesu ashughulike na kile kinachokusumbua katika maisha yako yote. Uwe wazi, uchukue imani ya kuponywa. Haleluya, haleluya. Nikakuta siku nyingine imembana mtu, ndugu yangu nyumbani. Eti wamemwekana kaki, wamechukua ka kitambaa kama marehemu wamemvalisha mkononi hapa. Tulikuwa kule sehemu moja inaitwa Bushaka, tulikwenda Bushaka, tulikuwa na kina Hamisi hao. Wamemweka ka kitambaa. Alafu mwanamke anaongea sauti ya kaka yake aliyekwisha kufa. Nikamwambia, nini? Nini? Oh, bampo mlamba, bampo mlamba. Yaani anaongea sauti. Huyu ni mwanamke anaongea sauti ya kaka yake. Nikawaambia nyinyi nchweke za Bukoba nyinyi. We nchweke wewe. Nchweke. Toka nje. Unajua Yesu ni mkubwa. Yaani Yesu anaamurisha kila kitu kinatoka tu. Yesu anaamurisha kila kitu kinafanyika tu. Kwani aliendelea kuifanya hivyo, wamemvalisha na shati lake la marehemu na kakitambaa wamemfunga mkononi. Nikamwambia vile, mvue kwa jina la Yesu, vua. Wakamvua, valisha gauni. Hii. Kaka tulio bwana nyinangenzile ara. Ara wapi? Eti nilikuwa nimefika mbali. Mbali wapi? Huko hapa alafu umeenda mbali wapi? Kuna wengine bado misimu imewakalia. Wewe unafanya, kuna mtu na yeye anakoroga. Unapokuwa unafanya na yeye anakoroga. Leo ni siku yako. Leo lazima maji haya yanayochemka yanapotibuliwa, uwe wa kwanza kupona magonjwa hayo. Uwe wa kwanza watoto wako wafunguliwe. Uwe wa kwanza Yesu afanye msaada. Haleluya. Asifiwe Yesu. Na ukishafanyiwa hivyo, uwe ni mtu wa kumtumikia Mungu. Ikiwezekana utenge siku uwe unaingia kanisani unamuomba Mungu. Naona wenye majini mmeanza kutetemeka. Kama kuna jini Makata, jini Subiani, jini Maimuna, na kuamuru katika jina la Yesu. Yule anayesikia maji, tunatibua maji sasa, apite mbele. Pita mbele, tunatibua maji. Usikae huko. Ukikaa huko yatakupitia. Tunatibua maji. Tunataka kutibua maji. Usibane huko huko, utakutwa. Utakutwa. Eli ujisalimishe kwa Bwana. Birika linachemka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe pita kwa Bwana. Pita bila kuambiwa na mtu yoyote. Bwana akusalimishe. Bwana akukinge katika ukingo wake. Hauna ulinzi wa kutosha. Yesu peke yake ndiye mwenye ulinzi wa kutosha. Kama kifua kinabana, kichwa kinauma, mgongo unauma, pita mbele, pita mbele. Watumishi wa Mungu, tuwazunguke watu hawa. Pita mbele. Usikatae. Yesu anafanya kazi. Nguvu zote za ila, mipango yote ya shetani inayokusumbua, mateso ya dunia hii, Mungu alikuumba uwe kiumbe kizuri, umtumikie Mungu kwa faida, sio kwa hasara. Leo unateseka na magonjwa, unataka urudi nayo tena nyumbani, umeyabebelea. Usiyabebelee. Hata fundo za miguu yako, hata nyayo za miguu yako zinapokuwa zinawaka moto, huyo ni shetani. Funika macho yako. Funika macho yako. Nikuombe kwa muda huu, nikuombe kwa dakika hii. Maisha yako amini uyatose kwa Yesu. Umemaliza pesa nyingi hospitalini. Umemaliza pesa nyingi hospitali. Umejaribu huku na huku imeshindikana. Lakini Yesu leo ndio jibu lako.
Wala huo sio ugonjwa wako. Iko shida inayokutesa, iko shida inayokusumbua, yako matatizo yanayokuelekea. Funika macho yako, nami naamuru kwanza